Amen. Tuamini tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno, ikiwa ndio tarehe 1 mwaka huu wa 2026. Jehova, naomba Mungu mwenye mamlaka utangulie mbele, unitumie mfalme, maana mimi ni chombo na kila roho zinaweza inuka kupigana nami kwa ajili ya neno. Katika jina la Yesu nasikemea zipate ushindwa. Katika jina la Yesu nasikemea shetani ashindwe. Katika jina la Yesu nakemea shetani ashindwe. Naomba Mungu mwenye neema na rehema unitumie mwanzo na mwisho, maana mimi ni chombo. Neno hili liwe la baraka kwa wote. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha kutoka Psalms 54 1 to 7. Zaburi 54 1 mpaka 7. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema Zaburi 54 mstari wa kwanza: E Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu, kwa maana wageni wananisambulia, watu watisao wananitafuta nafsi yangu, hawakukuweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Atawarudishia adui zangu upaya wao, uangamize kwa uaminifu wako. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. E Bwana, nitashukuru jina lako, maana ni njema, kwa kuwa limeniokoa na kila taabu, na jicho langu limeridhika kwa kuwatazama adui zangu. Mungu na alibariki neno lake. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Habari ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu fanyia mwenzako hivi, mwambie Happy New Year. Unajua inaweza kuwezekana hujasalimia wengine. Tumeanza hapa tu. Si ndio? Simusalimiane. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Na kwangu Happy New Year. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiku walevi hawakulala. Uliza mwenzako, wewe ulilala? Na zamani ulikunywanga hii kitu? Tunajua siku hizi uliokoka, si ndio? Hebu nione wale walikunywa zamani. Ninaanza na mimi, hata mimi nilikunywa zamani. Haya, kwa hivyo mimi ni number 1. Hata ukijificha Mungu anajua. Maana kila mtu kuna misri yake mahali alitoka. Si ni kweli? Lakini uliwacha kiu ilienda. Ombea na rafiki yako basi naye kiu iende. Ndio tukue wengi hapa. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Basi maandiko yamesema Daudi akaomba akasema, kwa maombi atashinda kwa sababu adui wake wamemshambulia. Akaomba Mungu amsaidie. Msaada wake ulitoka kwa Mungu kwa njia ya maombi, maana ndiyo tegemeo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema upaya wa adui umrudie nani? Si tulisoma na nyinyi? Upaya wa adui sura ya 3 irudi kwa nani? Kwamba Daudi akasema yale mabaya adui aliyempangia, yale mabaya arudi kwa nani? Kwa adui. Kwa hivyo inamaanisha kama adui alikusukumia magonjwa, ifanye nini? Mnanielewa? Ni mimi ama ni maandiko? Kwa hivyo Daudi akaomba akasema, wanaonisambulia ni wengi, mimi peke yangu siwawezi. Ndio maana asubuhi nilitangulia kusema hivi kwamba mwaka jana walimenyana na wewe, tukaomba Mungu hapa na tukaamini, ile mipango yao ikasambaratika.
Sasa wanakuja na plani B. Hata plani B hiyo isambaratike. Bwana Yesu asifiwe. Adui ashindwe katika jina la Yesu. Ndio maana Daudi alijua atatafuta mganga. Silaha yake ni maombi, na ndio maana alikaa kwa maombi. Maandiko yanasema tuombe tutashinda vita. Tuombe tutashinda wachawi. Tuombe tutashinda ajali. Tuombe tutashinda magonjwa. Tuombe tutashinda kansa. Tuombe tutashinda umaskini. Tuombe ile roho inapinga biashara yetu ifanye nini? Ishindwe. Yote itawezekana kwa nguvu na mamlaka ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ni maombi, si uchawi. Sio, mwambie vizuri. Mwambie ukiniona nimefika leo, Mungu amenipigania. Ni maombi na si uchawi. Ndio maana nimefika leo. Tupie Yesu makofi. Amen. Daudi akasema kwa ukunjufu wa moyo atamtolea Mungu nini? Dhabihu. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto kwamba wengine wanatoa sadaka zao kwa meza za masetani, lakini Daudi akasema kwa ukunjufu wa moyo nitamtolea Mungu dhabihu, maana yeye ndiye anayenilinda. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu inalinda mtu. Dhabihu inabariki mtu. Dhabihu inakufanya uheshimiwe. Dhabihu inakufanya Mungu akulinde. Dhabihu inakufanya wakikuita baharini wanabaki baharini. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchawi niliombea akaokoka, nikamuuliza, mtu mwenye ameokoka amefunikwa na damu ya Yesu, mkitaka kumwangamiza mnamuweza? Akasema nguvu ya maombi inamulinda huyo. Mupige makofi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtu mwenye anaomba na mtu mwenye amelinda mavazi yake wakimtafuta hawampati. Na we mwaka huu watakutafuta hawatakupata. Watakutafuta sokoni, wakutafute biasharani, wakutafute ofisini, hawatakupata. Kwa maana Mungu atakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye atafanya nini? Wewe tuwape wachawi wote wakufe. Si maandiko yamesema ubaya wao warudie. Sasa ni ubaya gani? Ni maandiko imesema. Aya, turudishe magonjwa irudi kwao. Waumwe tumbo. Ala. Hebu nione wale wanasema waumwe tumbo wachawi. Aya. Kwa hivyo kama tungepiga kura sote tumesema yes. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati umeomba hivyo unafaa kuwa careful kidogo. Setani ameruhusiwa kutumia mtu yeyote. Awe mama yako, awe baba yako, awe mtoto yako, awe cousin, awe auntie. Setani ameruhusiwa. Setani, narudia, ameruhusiwa kutumia mtu yoyote. Bwana asifiwe. So tukiomba hii maombi, sio kansa zote ni magonjwa ya ukweli. Sio presa yote ni magonjwa ya ukweli. Sio sukari yote ni magonjwa ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sio masikini wote ni ya ukweli. Kuna ingine umefungwa uteseke ukufe maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu setani huwa anaona ni kitu gani iko karibu atumia kuangamiza. Corona ilikuja, wachawi wakatumia hiyo, wakaisukuma ikaenea ndio itesa watu. Lakini nashukuru tulipoomba ilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haijalishi leo uko na ugonjwa gani, haijalishi leo uko na shida gani, tunataka tuangalie mbinguni, tumuombe Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tumuombe Mungu vile Daudi aliomba.
Na tumutolee dhabihu, tumwambie hii dhabihu inatulinda mwaka mzima, ili yule mchawi anayetaka ukufe mapema akufe yeye. Yule anayekutumia pressure na operation irudi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali imeandikwa ati usiende hospitali kufanyiwa operation? Iko mahali? Iko mahali? Tutaomba irudi kwa wenyewe. Na ujue tukiomba hapa itakuwa kama umeme. Naonanga stima inagonga hivi one touch. Inagonga mara moja one. Ambia mwenzako ni one touch. Mwambie tena ni one touch. Mwambie tena ni one touch. Muulize uko na kazi? Kama mwaka jana ulikosa kazi, mwaka huu ni wa kazi. Amen. Na wakati umeombewa ukipata kazi kubwa namna gani, kuchanga hapa tunaomba Sunday. Wacha kujifanya uko busy, busy. Ati uko kwa ofisi unafanga faili, faili uko busy. Watakukuta hapa kwa faili. Wale waliokufunga usipate, si ati wamekufa. Watakufuata hapa. Sasa na wewe tafuta Mungu vile Daudi alimtafuta akashinda hiyo vita. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko imesema akatoa dhabihu. Maandiko inasema Ana alipokuwa na watoto alienda mlimani na akamuomba Mungu, akamaanisha maombi na akasema, Mungu, nimeaibishwa na Penina, nitakapotoka hapa leo maisha yangu yabadilike na mimi nibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi hatujakuja starehe, la, tumekuja kumuonyesha shetani njia kupitia kwa nguvu ya maombi katika jina la Yesu, ili hii mwaka isiwe kwako kama mwaka jana. Waliyepanda magonjwa na vita kwako, tuombe Mungu arudishe mahali inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Waliyesema watoto wako hawawezi kufanikiwa, Mungu ndiye anafungua baraka. Wafanikiwe, wafanikiwe na wafanikiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe. Chunga huyo rafiki unaambia watoto wangu wamesoma, wamefanya PhD, mmoja ni doctor, mwingine ni lawyer, mwingine hata nikigonjeka ananipima pole pole kama pressure iko chini. Amwapi? We, unafikiria yeye atafurahi? Atasema wakose kazi, uliwasomeza vizuri lakini wakose kazi. Lakini sasa kuanzia leo nimewatabiria wapate kazi. Tena kazi nzuri, walipwe double double. Amen. Hata ile miaka ilipotea Mungu airejeshe katika jina la Yesu. Ambia mwenzako chochote umepoteza. Mwaka mzee, mwaka 2025, Mungu amesema mwaka huu atakurejeshea, atakurejeshea, atakurejeshea. Tupie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna dada alisoma vizuri sana, kaja kwa maombi pale akaniambia mahali aliolewa ni warogi, walimroga wakamwambia ingie timu yao, akakataa, wakampiga vita, akaacha hiyo familia. Ana kazi, anafungiwa nyumba. Usikie hii vizuri. Nikamuuliza, unaamini kwa Mungu? Kaniambia yeye anaamini. Na unaonaje ukibarikiwa? Akaniambia yeye ana mtoto mmoja, mtoto ataishi vizuri na mume wake watakaa vizuri hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu si mnaona ameniambia vizuri, ama mnaonaje? Si alijibu vizuri? Na mimi nikajibu nikamwambia sasa, ona huyu anatesa, enda umupe kazi katika jina la Yesu. Siku ya mwisho mimi nilimuona ni siku aliniletea barua ya mahali ameitwa, ameandikwa mshahara ni shilingi 320,000. Sasa shida ni kutunza hiyo baraka. Shida ni unaona saa hii unaweza omba mpaka ulie machozi kidogo, seme Mungu unikumbuke.
Sini unimwagie mafuta uniongezee tena kidogo. Lakini sasa hiyo baraka inapokuja, ulisema utachunga familia. Sasa naona familia 1, asimunisaidie kuhesabu. Hata msiende sana, imetosha. Hiyo ni 4 ama ni 5? Lakini kwa maombi tulielewana hivi. Sasa situelewane basi. Nani atanisaidia kuelewana? Familia ni 1. Sema 1. Familia ni mo. Hiyo ingine ya kando kando, siku ile utakufa, maana hutakaa milele. Kwenda mbele hata uishi miaka 120 kama Musa, mwisho siku ile utakufa, watasema ngoja kidogo, iko maneno tunapanga. Familia number 1, number 2 inakuja. Iko na watoto wanne. Na ingine, na unaona ulikuwa umeokoka. Hebu nione wale wameokoka. Simuinue mkono wale wameokoka. Ama hawakuingia leo. Mtu ndiye anatengeneza matanga yake. Mtu ndiye anatengeneza jina lake. Mtu ndiye analinda uokovu. Kwa hivyo wale mmeokoka kwa heshima, naomba muinue mkono. Unajua tu umeokoka. Iko jirani yako ainui. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale mmeinua, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni free advice, amulipi ama mumelipa? Bwana Yesu asifiwe. Wakati familia ya kwanza inasema mzee ubarikiwe, na mama anasema mzee ubarikiwe, na mzee anasema mama abarikiwe, hiyo familia itakosa baraka? Itakosa? Simuongee. Itakosa baraka? Lakini wale wanaombana the whole night mpaka asubuhi, hapo iko baraka? Mzee akitaka kulala kidogo anaambiwa amuka. Na huko kwenu utanieleza vizuri. Ukieleza hiyo ukimaliza, ukifikiria unalala unaambiwa tena amuka kidogo. Leta hiyo simu yako. Mnanielewa? Si mnaelewa mimi ni nabii? Kwa hiyo sijui vile nasema. Watu wako hapa ama leo hawakuingia? We. Leo ni tarehe 1. Mwezi huu ni mwezi wa kwanza. Ndio sasa mwaka umesaliwa. Lakini nataka mwaka usaliwe na mema. Tusiimbe tu tuseme ni happy new year, lakini kule kwa nyumba mnasumbuana. Kwa hivyo hata nikikumwagia hii mafuta, baraka yako itachelewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mzee, uwe mama, injili na uokovu mzuri unaanza nyumbani. Ndio hapa kanisa tuwe na kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na we mwenye umeolewa mwaka jana, mwaka juzi, miaka 5 hujawahi kupeleka kwa kina mzee. Kwani ni mchaina? Hata ndege hiyo miaka 3 hamjapata tiketi. Muulize kwenu ni wapi? Hebu ulize mwenzako hapa kwenu ni wapi? Si watu wajuana mwaka hii. Sasa umekaa hapa town, wewe uko na watoto, hujui umeolewa wapi. Ile mambo niliwaambia kupewa mapu X. Kataa mambo ya mapu. Hatukwetu ukifika Keroka, uteremke kidogo, uenda kwa chifu. Chifu gani? Chifu yako kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako usidanganywe. Mwambie ndoa nzuri fika nyumbani. Hamtaki kusema, sema kwa sauti, sijasikia. Watu wakujue. Hata kama hakuna nyumba. Simuongee. Haya. Hiyo nimekuuma. Tena bado ninaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu mzuri Ukibarikiwa, nenda uchenge mahali unakaa. Sio siku zote utakuwa na kazi. Kuna siku itafika huko na utalala kwa jirani. Nyumba ya wenyewe ni mbaya. Hata kwa Musa asubuhi asema anaenda safari, utaendelea kulala? Si atakwambia mimi ninaenda sasa, mjipange. Na pengine kuna nyesa, si mnaona mvua ni mingi. Utaenda kwa jirani. Bwana asifiwe. Ukibarikiwa jipange, maana Mungu ni wa mpangilio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa mpangilio. Usiende useme unajipanga mwenyewe. Familia nzuri inapanga mambo na wanaelewana pamoja. Kama vile Joshua alisema, nibariki Mungu na mimi nimeamua pamoja na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimehubiri hivyo ndio baraka ya mwaka huu isikupite. Amen. Uliza mwenzako, umeelewa vile sini anasema? Ama bado aanze tena? Na kama nilikuombea hapo umebarikiwa, umeweka mwingine pipeline, Kangwale, ati unaweka mtu wa bodaboda kazi imeisha, kimbiza Kitengela. Na wewe uishi huko, hiyo kazi inaenda wapi? Kuanzia leo hiyo mambo nitaomba isimame katika jina la Yesu. Wengine wamesema wao ni wasee vijana. Uliza mwenzako, wewe ni mzee kijana? Kumbe mtu amewacha familia nyumbani inateseka. Daudi hakuwa hivyo, ndio Mungu akambariki. Bwana asifiwe. Kuna bibi wamewacha nyumbani wanateseka, wamenunuliwa ile kasimu hata hakana network. Mpaka utafute uende kwa mlima. Kwani hiyo safari yote hata usiku utaenda kutafuta network. Kengine kamefinywa kameisha namba, unaanza kugesi hapa zamani ilikuwa 1. Inapotea, unaanza tena. Tunataka tuombe Mungu ageuze hiyo mateso iwe baraka katika jina la Yesu. Umenielewa? Wewe unalipanga kazi? Hebu nione tena wale wameokoka. Natafuta wale wa kulipa kazi. Kama uinui mkono sasa, wewe iko pande gani? Bwana Yesu asifiwe. Na upili hivyo leo ndio tuelewa. Mimi sikukuombea kama unaishi pipeline ulipe gasi ya masiwa, nalipa Kitengela. Wakati hiyo kazi itasimama, uko na nini mkononi? Bwana asifiwe. Familia yako haijapata yale matunda tuliombea hapa tarehe 1 kama leo. Kwa hivyo hii baraka mimi naomba iende kwa familia katika jina la Yesu. Lakini wale tunaita mpango wote wapotee. Ni wangapi wanasema wa mpango wapotee? Wapotee, wanaharibu familia. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alifaulu kwa kutoa dhabihu na kumngojea Mungu. Na we mwaka huu jifunze kumngojea Mungu, utafaulu kwa hiyo njia. Utaitwa mtu wa heshima. Familia yako itaitwa. Daudi, maandiko mengine nasema, tangu nilipokuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki amewachwa. Mwambie mwenzako, mwenye haki hawezi wachwa. Hawezi lala njaa. Hawezi kosa school fees. Ni wa kufanikiwa. Na wewe uenda ufanikiwe. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Kama ulinunua mafuta, inua mkono hivi. Kama ulinunua mafuta hapa leo, ubarikiwe. Tena nasema ubarikiwe. Tena nasema ubarikiwe. Tena ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Mungu alimulinda Daudi na maadui, mwaka huu nimekuombea uende uyatunze mavazi yako. Mwambie Mungu nifiche chini ya mwamba. Mwambie Mungu tembea na mimi.
Maana siku ni nyingi, unilinde na maadui. Wakinitumia magonjwa iwarudie, wakinitumia ajali iwarudie, wakifunga njia zangu wajifunge wenyewe, katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako utabarikiwa, utashangaa. Mwambie utabarikiwa mchini. Kwani uko na wivu? Sio, mwambie basi. Mwambie tena utabarikiwa mashambani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu aliambiwa toka uende mahali nitakwambia ndio nikubariki. Kuna mahali unaweza kaa ukose kubarikiwa. Maana area hiyo inaweza kuwa wachawi ni wengi, wenye wivu ni wengi, ama area hiyo kuna madhabahu isiyetaka watu wabarikiwe. Na kama unaishi mahali pa aina hiyo, Mungu atakase hapa na akufungue. Bwana Yesu ainuliwe. Maandiko yanasema Abrahamu alibarikiwa kwa sababu gani? Alikuwa mjanja? Alikuwa mtiifu. Hata wakati aliitishwa sadaka ya mwanae hakukataa. Alisema hivi, Mungu ndiye anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Hata Ayubu kwa wakati majaribu iliingia, yeye mwenyewe alisema, Mungu ulinipa na Mungu umechukua, jina lako litukuzwe. Basi leo wameokoka, unaweza enda ufutwe kazi halafu useme jina la Mungu litukuzwe. Na umeokoka na unaona wamekufuta. Si niliona timu imeokoka ni kubwa. Kumeenda aje? Si Biblia inasema Ayubu alikuwa anainama hivi, anasimama anasema, Mungu ulinipa na Mungu ulichukua, jina lako litukuzwe. Ni ngumu, si ndio? Wale wanasema ni ngumu. Wale hawajui wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasoma kwa wale waliotutangulia kulingana na imani, walishinda. Hata sisi kwa hiyo imani tushinde hiyo vita. Usione kama ni ngumu, maana maandiko yanasema mke wake hakuwa upande wake, lakini yeye mwenyewe alilinda imani. Na wewe linda imani ubarikiwe. Na wewe linda imani ubarikiwe. Si lazima wakati unaomba jirani asangilie. Anaweza sema ushindwe. Lakini sema Mungu, nimeamini yale nimeomba umesikia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuombe hapa maombi, tutingise wachawi, tutingise waganga, tutingise walie na pesa yako, wale walienda kufungwa usifanikiwe, mpaka waiachilie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza lipa mshahara leo, kesho huna pesa. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Hiyo sio kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wale wakienda nyumbani akirudi kazini lazima apewe warning ama afutwe kazi. Hiyo ni kawaida. Kumaanisha kule nyumbani kuna madhabahu na tunataka tuifunje mwaka huu isiwe na nguvu. Ukienda ukirudi upewe hata cheo, uongezewe hata mshahara katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Abrahamu alirithi, alikuwa mrithi, alikuwa na shamba ya baba yake, na kule alienda alirithi akawa tajiri. Na wewe hapa Nairobi uwe mrithi. Mahali huko Amerika uwe mrithi. Kila mahali uwe mrithi. Ama unaona iwezekani? Na mbona unaongea pole pole? Wewe hutaki hizo baraka. Hebu nione wale wanataka hizo baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Musa alikufa, Mungu alimwambia Joshua, mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa wewe ndio utaongoza wana wa Israeli. So as from today, be strong and courageous. Kwa hivyo wenye nguvu ndio wanaweza kuwa na mali, ndio wanaweza rithi. Mungu mwenyewe akamwambia kuwa strong, be strong and courageous. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huwezi kuwa legalega hivi ubarikiwe, ni ngumu.
Lazima upigane vita. Mnaonanga nikifukuza hapa mapepo vile nafanya? Ati hatuendi, sijui tulikuja kumtesa. Mnaona hiyo ni kitu rahisi? Sinaambianga wengine kuja na wewe useme shetani ashindwe, mnaogopa. Mbona hamkuji kusema? Itakulalia? Ama wewe ni mtu mkafu? Hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ile pepo unaona imekalia yule mtu hivyo, ndio na wewe imekalia vitu zako. Isisonge. Lakini mwaka huu isonge. Katika jina la Yesu isonge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliombea mdosi mmoja, hakuwa amejenga kule kwao, na alikuwa anataka ajenge huko vizuri. Nikamwombea, nikamwambia nenda na hii chumvi utakase hapa waanze ujenzi. Ona, mtu mmoja alikuja hii mkono akasika hivi. Kusika hivi ni kustarehe ama ni kukulaani? Akasika hivi ndiye akasema, kwani kijana, mtu mmoja anaweza kujenga kanisa? Ule akamuuliza, kwani hii si kanisa, ni boma yangu, mbona umenilinganisha na kanisa? Ati nimeshangaa vile umejenga nyumba kubwa. Hii utamaliza kweli? Hii sioni kama itafanya nini? Siku tatu kuisha, mwili yake yote ilitoka vitu kama nini? Kama upele upele, kama usaha. Akagonjeka na anaumwa halali. Sasa akanipigia simu akaniambia, mtumishi, wamenimaliza. Nikamuuliza ni nani hao? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ina maana gani? Kwa kila msingi unainua, bora ni msingi wa baraka, shetani anakuanga hapo. Lakini kwa jina la Yesu ashindwe. Nilimwambia akuje sasa nigeuze maombi. Wakati alikuja nikachunguza, nikakuta ni ndugu yake. Ndugu yake alikuwa amejenga nyumba huko na hataki mwingine ajenge kama yake. Kama una ndugu na amekuwa pepo, ati hataki wewe ujenge, ujenge ghorofa umsalimie kutoka juu. Unanielewa? Nilipochunguza pole pole nikakuta, oh, ndugu yake ndiye amesuma hii kisirani. Nikaona vile ako na uchungu, wacha nimwombee apone, ndio ni muadvise. Alipopona nikajua ni mtu wa hasira, sitamwambia ni ndugu yake. Nimwambia bora umepona, aende umalize nyumba. Ulize mwenzako, wewe ni mtu wa hasira? Ama ukitabiriwa uambiwe yule rafiki ndiye anakuroga, utavumilia? Hebu nione wala hawezi kunidanganya, watavumilia. Hiyo hapana. Wale wameinua timu kubwa iwezi. Hapa mmedanganya. Wacha nitoke hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Waswahili walisema mvumilivu tena mvumilivu tena mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyesaidia Daudi anaitwa nani? Mungu. Na wewe akusaidie. Kwa biashara akusaidie. Kwa maisha yako akusaidie. Mahali unaenda akusaidie. Kila kona akusaidie. Wale wanaopigana na wewe, Mungu wa mbinguni apigane na wao. Katika jina la Yesu apigane na wao. Wale wataki wewe usonge, Mungu apigane na wao. Katika jina la Yesu usonge na uende mbali. Nimekuombea neema ya Mungu. Mungu akupiganie. Mungu akutangulie mahali unaingia na kutoka. Nimekutabiria mema. Mungu atangulie mbele. Haleluya. Tusimame juu. Haleluya. Mungu akutendee mema. Wale wachawi wamejipanga mbele, katika jina la Yesu, wakae mbali nawe. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, wale wote wanaopigana nami, tuseme kwa sauti, Mungu wa mbinguni, sasa saa hii waanze kupigana na wao, waanze kupigana na wao. Wale wanaopigana na watoto wangu, waanze kupigana na wao katika jina la Yesu. Ubaya wao warudie, vita vyao warudie. Tunageuza sasa, magonjwa yao warudie, vita vyao warudie, vita vyao warudie, mateso yao warudie, baraira te mateso warudie.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yale yote uliyotembea naye mwaka jana, Mungu hataki utembee nayo tena mwaka huu. Kwa hivyo kipindi hiki tunageuza mabaya yote ya Shetani yasije yakatangulia mbele, kwa sababu ni tarehe 1 sasa. Tunaomba mema ya Mungu, tunaomba ushindi wa Mungu, tunaomba baraka za Mungu zitangulie mbele zetu katika jina la Yesu. Kila pepo ambayo imetangulia mbele kuzuia neema na baraka zako, kuzuia masomo yako na ya watoto wako, tunaondoa hiyo pepo katika jina la Yesu. Tunaondoa, tunaondoa hiyo pepo, kila vikwazo ya Shetani, kila vita ya Shetani, kila vifungo ya Shetani ambaye imetangulia mbele, sema tunageuza, tunageuza sasa, tunageuza sasa kila roho iliyo kinyume kupinga ndoa, kupinga biashara, kupinga kazi ya mikono, roho ya magonjwa, ratarabosikaradhoria, roho ya magonjwa tunaondoa, tunaondoa. Kama ni kansa tunaondoa, rabi laana tunaondoa katika jina la Yesu. Magonjwa yote ya tumbo tunaondoa, tunaondoa laana, tunaondoa damu ya ukoo, tunaondoa madhabahu ya ukoo, tunaondoa magonjwa rabai, tunaondoa ajali. Mwaka huu tumekataa mipango yote ya Shetani. Mwambie Bwana umekataa, mwambie Bwana Yesu umekataa, mwambie umekataa kila mipango ya Shetani, mwambie umekataa kila kifungo ya Shetani. Ni mwaka wa mafanikio. Haleluya! Oritai, oh Rabi, kila mabaya ya Shetani, kila kifungo inaondolewa sasa. Jitayarishe sasa, jitayarishe mbele za Bwana. Nataka kumwomba Mungu afungue mbingu ili atume malaika wa kupigana sasa na wale wanaopigana na wewe, kama wanapinga masomo yako, kama wanapinga kazi zako, kama wanapinga biashara yako, jiandae sasa, jiandae sasa, jiandae sasa, maana maandiko inasema yale tutaomba ndio tutapewa. Maandiko inasema kile tutaomba ndio Mungu atatupa. Togore tai. Baba Mungu mwenye rehema, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mwenye rehema. Umetulinda mwaka jana, umetufikisha mwaka huu tarehe 1 leo kwa nguvu zako. Kuna wale kutoka jana wamepigana na sisi, wametupangia maovu kwa sababu hatuna nguvu na hatuna mamlaka. Mamlaka ni yako, nguvu za Roho ni zako. Naomba kipindi hiki, yes, jitayarishe sasa. Naomba kipindi hiki, naomba Mungu mwenye rehema. Kuna wengine Baba, Shetani amezuia baraka zao, Shetani amezuia ndoa yao, Shetani amezuia Baba kazi zao kubwa. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, utume malaika mwenye nguvu akapigana na hiyo pepo, apigana na hiyo pepo. Pigana sasa, pigana sasa, pigana, pigana na wachawi, pigana na waganga. Yes, pigana sasa. Lalai lagoria, pigana na wachawi waliopinga ndoa, pigana na wao waliopigana na kazi, waliopigana na masomo, waliopigana na wewe kwa ajili ya magonjwa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo neema, ndio hiyo operation inaondolewa, inaondolewa. Operation ndio hiyo inaondolewa, laana ndio hiyo inaondolewa, magonjwa ndio hiyo inaondolewa katika jina la Yesu. Hiyo roho mbaya iliyopigana na masomo, hiyo roho ya uchawi inaondolewa, hiyo roho inapigana na masomo inaondolewa. Sema tena, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Rabi, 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 Ribai, ondoa hiyo roho, ondoa Baba, katika jina la Yesu. Ondoa vifungo, ondoa mateso, ondoa mateso. Rabai, Rabai, Rabai. Yes, yes. Kuna madhabahu uliyejengewa kwa tumbo ya operation na magonjwa.
Mungu anaiondoa kwa njia ya kutabika. Roho yako inachafuka sasa, inachafuka sasa, inachafuka sasa. Uchafu unaondolewa, uchafu unaondolewa, uchafu wa shetani sasa unaondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Taja jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo uchafu yote walioweka kwako inaondolewa, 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 inaondolewa. Kila uchafu wa shetani unaondolewa sasa, unaondolewa sasa. Total deliverance, unaondolewa vifungo ya shetani, roho ya madeni, roho ya ufukara, roho ya magonjwa, vita ya shetani yote inaondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila baraka uliyofungiwa naomba ifunguliwe mwaka huu mpya, ufunguliwe neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Barata saidarikai borita saidarikai nenge Yesu rebaira ten borita saidarikai. Baba, naomba katika jina la Yesu. Yes, yes Baba, baraira ten nenge Yesu rebai, achilia nguvu, achilia mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka mkono wako mahali unasikia vibaya, Mungu akufungue. Kama uko mzima, wekelea kwa kifua, mwambie Mungu nisitoke vile niliingia. Barata rabo sigaradai. Hiyo mkono Baba ni ishara. Wengine wanapitia hali ngumu, wengine ni magonjwa, wengine ni vifungo, wengine hawana amani mahali wanafanya kazi, wengine hawana amani kwa ndoa. Naomba Mungu mwenye rehema uingilie kati Baba, uingilie kati Rabi, mahali kila mkono umewekwa, kila shida iko mahali hapo, naomba katika jina la Yesu iondolewe sasa. Kama ni operation iondolewe, kama ni madhabahu iondolewe, kama ni magonjwa iondolewe, kama ni madeni iondolewe, kama ni vita iondolewe. Malaika mwenye nguvu, shughulika sasa, shughulika ribai. Yes, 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 Rabi. Hey, paraila tin. Baba ribai. Nenge Yesu radin. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mizigo mizito iondolewe, iondolewe. Roho inayepinga roho iondolewe, roho ya mpinga Kristo iondolewe. Kila vita ya shetani iondolewe. Roho iliyofunga ndoa yako iondolewe. Kila vita ya shetani iondolewe. Roho iliyopigana na mafanikio iondolewe. Parairatin borita saida nenge Yesu rebai loritai nenge Yesu radin baratarabosaya morita saida nenge Yesu radin. Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye mamlaka, ni wewe Mungu, ni wewe Mungu, ni wewe Jehova, ni wewe mwenye rehema, ni wewe mwenye nguvu. Maandiko yanasema Baba, mahali tuko wawili watatu, tuombe chochote utapeana Baba. Tunaomba afya njema, tunaomba afya njema, tunaomba ulinzi wako, tunaomba baraka, baraka ya mwaka mpya, baraka ya mwaka mpya. Tunaomba baraka, tunaomba baraka. Mwambie Mungu naomba baraka. Bori tasaida, baraka ya mwaka mpya ifunguliwe sasa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila roho inapigana na wewe usipate baraka ya mwaka mpya, na ikemea kutoka kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe. Sema iondolewe. Sema tena iondolewe. Kila pepo inapinga baraka ya mwaka mpya, sema iondolewe. Kila pepo inapinga baraka ya mwaka mpya iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo pepo mbele yako iondolewe, iondolewe katika jina la Yesu. Kila pepo mbaya inayepinga baraka za mwaka mpya mbele yako, mwambie Mungu umekataa. Mwambie Mungu nimekataa. Mwambie nimekataa. Kila baraka na kila roho mbaya Naye pinga baraka zangu mwaka huu mpya, nimekataa. Mwambie Mungu umekataa. Mwambie tena umekataa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie umekataa. Mwambie umekataa. Umekataa hiyo pepo. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Sema iondolewe. Holy bye. Sema iondolewe katika jina la Yesu. Hiyo pepo iondolewe. Inayepinga baraka zako, baraka za mwaka mpya, hiyo pepo iondolewe. Iondolewe. Ndio, iondolewe katika jina la Yesu. Iondolewe kila pepo mbaya inayepinga baraka, baraka ya mwaka mpya, pepo aina ya jini, chini aina ya nyoka na baka baba, iondolewe, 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 iondolewe. Ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Ile inauliza ienda wapi? Kuzimu, kuzimu, katika jina la Yesu. Hiyo pepo ielekeze kuzimu sasa. Kuzimu utaenda, kuzimu utaenda. Mungu amesema sisi ni wabarikiwa. Kuzimu utaenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuzimu, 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 hiyo pepo kuzimu, shetani akuajilie kuzimu, kuzimu, pepo mchafu kuzimu, hauna mamlaka. Pepo aina ya baka, pepo aina ya jura, pepo aina ya nyoka, hauna mamlaka. Kuzimu, kuzimu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo pepo kuzimu, katika jina la Yesu. Kuzimu, kuzimu. Kila roho inapigana na wewe, mwambie Mungu umekataa, iende kuzimu tena tena, kuzimu, kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu, iende kuzimu. Munitolee hiyo meza hapo sasa. Ile neema ya mwaka mpya iko na mimi hapa sasa. Haleluya! Neema ya mwaka mpya iko tayari hapa. Ukaribie mbele. Neema ya mwaka mpya iko hapa sasa. Karibia mbele upate upako katika jina la Yesu. Kama unasikia umejitakasa kabisa, ni baraka ya mwaka mpya katika jina la Yesu. Jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu, jina la Yesu, wapokee Baba. Kila roho inasema hawatapokea, haina mamlaka. Ni wewe Mungu uletaye baraka. Naomba Mungu wa uzima kupitia kwa hii mafuta matakatifu, waliofungwa wafunguliwe, waliofungwa Baba wafunguliwe, wapate upako na mafanikio mwaka huu Baba. Uondoe mateso, uondoe laana, uondoe vifungo. Hii mafuta Baba, ikiwa kuna yule ametenda dhambi, naomba msamaha, naomba msamaha Baba, naomba msamaha Baba, katika jina la Yesu. Kila mmoja Baba afunguliwe, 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 afunguliwe. Kila mmoja sasa afunguliwe. Ukipata unasimama, afunguliwe, afunguliwe, afunguliwe. Unajipaka kabisa mpaka mikono. Kila mmoja afunguliwe, afunguliwe. Unajipaka kabisa hiyo, halafu unapea wengine nafasi. Kila mmoja aliye naswa na Ibilisi, mwaka uwe wa mabadiliko, apokee neema mpya. Unajipaka kabisa, hiyo ni upako. Bwana ameleta upako, Bwana amekuletea upako, ufanikiwe kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mtengeneze njia hapa katikati, na ile mlango ifungwe tafadhali. Hiyo mlango naomba ifungwe mara moja. Baba, katika jina la Yesu, waliongojea roho walipata roho, waliongoja kufunguliwa walifunguliwa, waliongojea mafanikio walipata mafanikio, waliongojea Baba wakaamini, maisha yao ilibadilika, maisha yao ibadilike, maisha yao ibadilike. Mwaka huu maisha yao ibadilike.
Neema mpya. Neema mpya. Neema mpya katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Ewe mchafu. Mwache abarikiwe. Mwache afunguliwe katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ita hivyo jina la Yesu. Ni mwaka wa mabadiliko. Ni mwaka wa neema. Neema mpya. Neema mpya. Neema mpya. Pepo mchafu. Achilia yeye abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Ondoa mateso Baba. Ondoa vifungo juu yao. Ondoa mateso. Ondoa magonjwa. Ondoa vifungo ya Shetani. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Sema wafunguliwe. Sema wafunguliwe. Si niliwaambia muende, mnafanya nini hapa? Mwache haraka. Katika jina la Yesu. Mwache. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Haya, leo nimemuosha kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu. Sema tena damu ya Yesu. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Mwache, mwache abarikiwe. Kila mmoja aje abarikiwe katika jina la Yesu. We, mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Unaona hiyo ni mbaya inanigongea mafuta. Oh, mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Katika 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 jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo vita yote iende. Hiyo vita yote iende. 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 Haya, songeza hapa. Umezuia nini? Umezuia nini? Ongea haraka. Umezuia nini? Ongea, ongea umezuia nini? Sema umezuia nini? Waita wenzako haraka. Waita wenzako. Waita wenzako haraka. Waite. Waita wenzako haraka. Mwache abarikiwe. Umezuia nini? Pepo mchafu. Mwache abarikiwe. Mwache katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Lazima utii. Lazima utii. Sitakuachilia. Sema haraka. Jina lako nani? Jina lako nani? Umezuia nini? Lazima muachilie. Lazima uachilie. Lazima utii. Teseka. Pepo mchafu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wako umebomolewa. Sema ufalme wa giza umebomolewa. Ufalme wa giza wote umebomolewa. Hamujakubali? Imebomolewa yote. Imebomolewa. Imebomolewa. Ufalme wa giza yote imebomolewa katika jina la Yesu. Magonjwa na mateso ienda katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vifungo yote, mateso na majini iende milele. Iende hiyo vita ya Shetani. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Kila vifungo ya Shetani iende yote. Iende vifungo yote katika jina la Yesu. Hamjakubali?
Bado hamjakubali? Wacha wabarikiwe. Wacha wabarikiwe. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Mwanzo mpya. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Mwanzo wa mafanikio. Katika jina la Yesu Kristo. Mwanzo wa mafanikio. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Pokea neema mpya. Katika jina la Yesu. Mabaya yote iondolewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwache abarikiwe. Nyinyi ni nani mnazuia hapa? Kuanzia leo nimewaamuru. Pokea mateso yenu. Pokea mateso katika jina la Yesu. Pokea mateso. Mmezuia nini? Ongea. Ongea katika jina la Yesu. Mmezuia nini? Mmezuia nini? Ewe mchafu. Achilia yeye. Ewe mchafu. Ewe mchafu. Na kuamuru katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe mchafu. Katika jina la Yesu. Achilia baraka zote za nyumba yake. Achilia zote. Achilia zote. Achilia baraka zote katika jina la Yesu. Achilia neema. Achilia baraka. Achilia mafanikio. Achilia baraka. Achilia mafanikio katika jina la Yesu. Kila kifungo iondolewe. Kila kifungo ya shetani iondolewe. Mafanikio iliyofungwa Mungu anaifungua katika jina la Yesu. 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 Mwache abarikiwe. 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 Sema abarikiwe. Sema abarikiwe. Hamjaachilia bado. Wabarikiwe. Wabarikiwe. Katika jina la Yesu. Wabarikiwe. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Kuja huku. Mwache abarikiwe. Mwache abarikiwe. Katika jina la Yesu. Umezuia nini? Umezuia nini? Leo ni siku ya baraka. Leo ni siku ya baraka. Sema nimemwacha. Sema nimemwacha. Umwachi. Umezuia nini? Masomo na nini ingine? Huyu ni mwanafunzi. Watoto wake wasisome, nimewafungua. Nimewafungua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Waenda wasome. Na wewe umezuia nini? Waacha wasome. Mipango ya shetani. Tuseme sote leo kupinga baraka ya mwaka mpya imeshindwa. Sema hivyo. Sema tena na tena. Sema tena. Hamtaki kusema? Kwani mmechoka? Mmechoka. Haya. Roho ya kupinga baraka ya mwaka mpya iende katika jina la Yesu. Iende. Sema iende. Sema tena iende. Sema tena iende. Sema tena iende katika jina la Yesu. Waliofungwa wote wafunguliwe. Wafunguliwe. Mungu alisema watu wote wabarikiwe. Na wewe sema hivyo wabarikiwe. Ongea. Sema wabarikiwe. Hata wewe sema wabarikiwe. Sema wabarikiwe. Utaki kusema? Sema wabarikiwe. Hiyo baraka yote ni gani hiyo? Eh? Huyo hamtaki aendeshe gari. Lazima ukufe, kufa basi. Nimekuombea kifo hiyo imetaka. Katika jina la Yesu. Ukufe. Katika jina la Yesu. Ukufe. Huyu nimemfungua. One. Nimemfungua. One. Haya, nieleze kwanza. Nani aliwadanganya? Dada yake. Alidanganya akasema nini? Huyu anawadharau. Haya, afunguliwe katika jina la Yesu. Tuseme sote afunguliwe. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Haya.
Toa agano yako hivi. Tunaenda mbio, tunataka tubarikiwe. Nilisema hiyo mlango ifungwe. Tunaomba na kushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ulisema kwa neno lako, tukianza chochote tuanze na wewe. Tumeanza huu mwaka na wewe, tumeweka dhabihu ya agano. Tunaomba utukumbuke, tunaomba utukumbuke, tunaomba utukumbuke kama vile ulikumbuka Daudi, na wewe utukumbuke. Ulikumbuka Abrahamu na mitume wa zamani, ukamkumbuka Ana hakuwa na watoto. Leo kuna wale hawana watoto, Mungu wape watoto. Leo kuna wale hawana kazi, mwaka huu wape kazi. Leo kuna wale biashara ina yumba yumba, mwaka huu wapate neema, neema ya biashara Baba, katika jina la Yesu. Kuna wale hawana school fees Baba, naomba Mungu wa uzima ufungue njia Baba, fungua njia katika jina la Yesu. Wale ambao Baba wanaishi kwa magonjwa mara kwa mara kupitia kwa hii dhabihu Baba, Mungu ondoe magonjwa, Mungu ondoe magonjwa, Mungu ondoe vifungo. Mungu naomba uonekane, kwa sababu yeye ni Mungu kwa maisha ya kila mmoja. Naomba Mungu uonekane, naomba ufunike kila mmoja na damu ya Yesu. Sema tena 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 damu ya Yesu. Mungu, mwaka huu naomba unifunike na damu ya Yesu. Mwaka huu ninaomba Mungu unifunike na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Na mafuta leo nimemwagiwa na mtumishi wako Sina Bishop, iwe ya baraka kwangu, iwe mafuta ya upako, maisha yangu yafunguliwe, niwe na afya njema, niinuliwe kazini, kwa biashara Mungu nikuone, kwa ndoa nifunguliwe, kila mahali ninaenda unikutanishe, unikutanishe, unikutanishe na baraka zako, na baraka zako, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Tushangilie mbele za Bwana.
Niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho. Mama yangu, kimbilio la maisha yangu, unilinde na yule mwovu shetani. Niyashinde majaribu yake yote, ili nione uso wako siku ya mwisho. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Waisraeli walitoka Misri wakielekea nchi ya Kanaani, wakiongozwa na Musa huko jangwani. Misukosuko ilianza kati yao. Katutesa, katutesa, katutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani hakuna katutesa, katutesa, katutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani hakuna hata maji. Na huko jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Huko jangwani watu walikufa, wanyama walikufa, njaa iliwatesa kwa makosa yao kuabudu sanamu badala ya kumwabudu Mungu Baba yao. Katutesa, katutesa, katutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani hakuna katutesa, katutesa, katutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani Tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari, taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Atutesa, atutesa, atutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Atutesa, atutesa, atutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna atutesa, atutesa, atutoa huko Misri, tulikuwa na kunywa jangwani, hakuna hata maji. Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Duniani twapita, sisi tu wasafiri. Duniani twapita twaelekea mbinguni. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tukifika mbinguni tutamuona Bwana. Atatukumbatia na kutufuta machozi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Tutaketi pamoja, tutakula pamoja, tutaimba Tutakula pamoja, tutaimba pamoja nyimbo za ushindi. Kuna nchi mpya wasafiri tumeandaliwa, tutakayoishi milele. Kuna nchi mpya wasafiri tumeandaliwa, tutakayoishi milele. Kuna nchi mpya wasafiri tumeandaliwa, tutakayoishi milele. Duniani siyo kwetu, mbinguni ndipo kwetu, mahali tutakaa salama, hakuna matatizo. Duniani siyo kwetu, mbinguni ndipo kwetu, mahali tutakaa salama, hakuna matatizo. Watu wenye imani, watu wenye imani, tuombe kwa safari, tufike makao halisi. Watu wenye imani, tuombe kwa safari, tufike makao halisi. Watu wenye imani, tuombe kwa safari, tufike makao halisi. Duniani siyo kwetu, mbinguni ndipo kwetu,